Wangu, hivi ni kweli uko serious unataka talaka?
Ndiyo, niko serious, nataka talaka yangu. Niongee mara ngapi? Nataka talaka yangu.
Lakini unajua kwamba hiyo furaha unayoitafuta itakuwa na maumivu makali sana kwangu.
Hilo mimi alinihusu. Iwe maumivu ama iwe utamu kwako, sitaki kujua. Nachotaka mimi talaka yangu. Nimechoka, nipe talaka yangu. Mbona mwanaume king'ang'anizi wewe? Nipe talaka yangu niondoke bwana. Ah.
Tego, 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 moyo wangu umebeba maumivu yako, umenipiga kwa tabasamu, ukaniacha nikivuja damu.
Baby, mimi nataka bwana. Mwenzako nimekumisi yani hapa sielewi kabisa yani. Tunafanyaje mpenzi wangu?
Najua ndo maana uko hapa. Kiukweli mimi siko sawa kabisa. Yaani kama unavyojua mazingira haya hapa nimepanga. Na mwenye nyumba anapiga simu kila wakati. Yaani nashindwa hata nifanyaje. Nadaiwa kodi hapa leo.
Kodi tu jamani, ndio mimi niko siri mambo yangu kweli bwana. Kwani kodi shilingi ngapi?
Huwa nalipa miezi 6, lakini nilizungumza na mwenye nyumba akasema aamue hata nikimpa miezi 3 sio mbaya, anaweza akachukua.
Basi sawa, mimi swala la kodi nitalimaliza. Mimi nataka tu unipe.
Kweli? Sawa, sasa na hiyo kodi unaweza ukaipata wapi kweli?
Swala la kuipata wapi wewe niachie mimi. Si unajua na mbuzi wangu kule nyumbani. Nikilipa tu majani lenyewe linalegea. Jinga jinga tu hata silipendi. Na lile tumbo lake ananikela. Linakaa tu kula kula tu pale nyumbani, ananisumbua, yani simpendi. Najuta hata kumuona. Alafu kitu kingine nikwambie kitu. Yaani shughuli hana kabisa. Ananichosha.
Sijali, mimi nipo kwa ajili ya kukuburudisha na kukufurahisha.
Ndio maana mimi nakupenda bwana. Basi nipe.
Nipo kwa ajili yako taratibu. Haya, niambie kwa jinsi ulivyo hapa leo, nianzie wapi?
Anza ulipoishia.
Okay. Come on baby.
Ehe, shoga yangu vipi, kwema?
Poa, niambie.
Niko poa. Haya, wapi tena huko?
Shoga yangu kama kawaida mihangaiko yangu sio isha.
Basi sawa, lakini shoga yangu ile ishu yako kwa kweli nimepambana nilivyopambana, lakini imeshindikana. Kwa hiyo utaniswame.
Wewe huyo unaanza tena. Yaani mimi nimekaa na kutegemea ili nifanye na mimi mambo yangu mengine. Basi niangalie angalize basi na wewe hata mtu wa pili na wewe basi. Ha.
Kwa hiyo nataka nikwambie uongo au? Yaani hicho nilichokwambia ndio uhalisia ulivyo. Yaani nafasi ya kwanza anachukua Mama Juma akasema anataka mcheze mwanae. Nafasi ya pili Mama Saidi anasema anataka atie kwenye biashara zake. Haya, nafasi ya tatu pia ina mtu mwingine. Yaani ya mnamna, labda tu nikufikirie nikuweke nafasi ya nne ambayo ni jina langu mimi hapa. Kwa hiyo badala ya kuchukua mimi utachukua wewe shoga yangu. Hapo vipi?
Ya nne tena. Ha! Nishafeli. Sawa, nakusikiliza wewe. Wewe ndo refa, wewe ndo kipa. Kwa hiyo utajua mwenyewe.
Nilikuwa kwa heshima, nikaamini ndoto zetu mbili, ukageuza.
Unatoka wapi mke wangu?
Maswali tena mume wangu, tunadhani nimetoka wapi? Kwani hapa tumekuwa tuko shule, kila anayetoka lazima age aseme anaenda wapi?
Mke wangu, tangu nimefika hapa nyumbani ni masaa 2 sasa yameshapita, sijakukuta mke wangu. Ni haki yangu mimi kujua wapi alipokwenda mke wangu.
Au maswala mimi nilikuwa wapi mume wangu kwa sasa hivi hayana umuhimu. Nachotaka nikwambie hapa kitu kimoja. Kwanza mimi mume wangu nina shida. Nina shida na hela. Yaani hapa sielewi kabisa, nina shida, nina shida. Nina shida na hela mume wangu. Naomba unigawie hiyo hela.
Umeshaanza tayari mke wangu. Kila siku mke wangu wewe una shida na pesa.
Na hata sielewi hiyo shida yako ni ipi ambayo mimi mumeo sijui. Hebu niambie, hiyo pesa una shida nayo ya nini?
Yaani mume wangu ushaanza. Kwa mimi nisiwe na shida. Nishakwambia nina shida zangu, shida nyingine za kike mume wangu. Sio mpaka nikwambie hata kama ni mume wangu, mimi nina shida na hela. Naomba unipe hiyo hela, unisaidie. Kama unanipa hiyo hela nipe, kama hutaki kunipa niambie. Maana ushaanza kunisimanga. Nikiomba tu hela humu ndani inakuwa shida. Nina shida ya 150,000. Yaani nina shida imenifika hapa. Naomba tu nisaidie. 150,000 tu mume wangu. Hiyo hela ndogo tu ya kutoka maneno kiasi hicho. Ah, wewe nisaidie bwana.
Hivi umejisikia mke wangu ulichokiongea? 150,000. Naitoa wapi mimi saizi? Ili jua linavyowaka, pesa ilivyokuwa ngumu, kirahisi rahisi tu mume wangu nina shida na 150,000. Naitoa wapi hiyo pesa? Mimi sina hiyo pesa.
Lakini shoga yangu, hivi yule rafiki yako hivi unamuelewa siku hizi mambo yake? Unamuonaje onaje? Unajua mimi simuelewi kabisa.
Wewe tena unapenda umbea kuliko kula. Yaani umbea unaopenda kuliko maisha yako. Haya, mimi nikae nifuatilia watu wananihusu nini? Shogangu, mimi ya mambo ya umbea umbea siyataki. Isitoshe wewe ni ifi yako. Unataka niingize neno, mimi ni mwibaloni unikwame. Kutoka na hapo mimi naonekana mbaya, wewe na ifi yako mnapatana. Mambo ya umbea umbea mimi nishaachaga shoga yangu. Sitaki. Umbea kwanza sio mzuri. Sio vitu vyangu hivyo mimi. Wenyewe ni ndugu, mimi mtu tu kama rafiki. So nijimwage hapo nyewe nijimalize, ninajimaliza kutamaki kutoka na hapo nampelekea kama ilivyo. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Yule shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli mwachie Bwana Eli mwenyewe afanye kazi yake. Na mimi naombea wapi na wapi? Magubu ya mawifi ndio haya naanza. Kutamaki moja kuimba nyimbo gubu la mawifi sitaki. Sipo kihivyo. Nishaachaga mwenzako hizo habari. Haya. Nenda unakoenda, nenda nakoenda.
150,000 tu. Sasa sikia, kama umeshindwa kunitafutia hiyo hela, nitaitafuta mwenyewe. Hiyo TV naiuza, haya makochi nauza, na lile jiko kule naliuza, nitatafuta mwenyewe. Wewe umeshindwa kunitafutia hiyo hela, nitatatua shida zangu.
Mke wangu, huko sasa unapofika wewe ni mbali. Kwa nini uuze vitu vya ndani kwa sababu ya 150,000? Na pengine hata hiyo 150,000 unayoitaka, pengine shida yake ni ya kipuuzi tu, haina hata maana yoyote.
Kwa shida yangu mimi ya kipuuzi. Kwa hiyo umeamua kunitukana. Yaani nakwambia na shida unanitukana kwa sababu nipo kwako au? Kweli umenichoka. Sasa utaki utanipa, utaki utanipa. Na usiponipa hiyo hela, hukuti chochote humu ndani naviuza.
Sawa. Mimi nitakwenda kukutafutia hiyo pesa. Lakini sikupi guarantee ya kwamba nitaipata. Nitakwenda kuitafuta. Nikiipata it's okay, nitakupa. Kama nitaikosa, hiyo itakuwa sio riski, labda pengine hilo jambo unalotaka kulifanya achana nalo tu.
Hayo umeongea wewe, masuala sio riski. Mimi nachojua hiyo hela unitafutie hapa uniletee. Nenda tu.
Tulipokutana mjini,
Sawa.
macho yangu yakakwama uso wako. Mimi nikatoa roho yangu yote, wewe ukatoa kicheko na dharau.
Tumbo lake tu. Hela ndogo kama hiyo inamshinda.
Nilikuwa kwa heshima, nikaamini ndoto zetu mbili, ukageuza nyumba uwanja wa kejeli, kila siku maneno.
Kaka, hebu usitaki kuniambia kwamba hizo pesa unazozihitaji ni kwa ajili ya mke wako tena, eh?
Ni kweli dada, na ameniambia ana shida nayo ya umuhimu sana, hivyo ndo maana nikaona nije kwako dada yangu, ili uweze kunipatia hiyo pesa niweze kumpatia.
Hivi kakangu una shida gani wewe lakini, eh?
Hivi utaendelea kuwa zoba hivyo mpaka lini? Hebu jionee huruma basi kakaangu. Mbona unapenda kujitusha mizigo ya misumari? Uchoki. Huyo mke wako amekuwa ni mtu wa aina gani? Maana hata TRA kila mwisho wa mwezi ndo wanachukua mapato yao. Lakini yeye mkeo kila siku pesa, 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 na yeye kama kazaliwa nazo. Ah, hapana kwa kweli.
Dada, wewe unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu, na shida yake ni jukumu langu, na sina wa kumfuata zaidi ya wewe dada yangu. Naomba nipatie hiyo pesa tu nikamalize hilo tatizo la mke wangu. Tafadhali nisaidie dada.
Ah, kiukweli yule sio mke. Hapo umelichuma janga kakaangu.
Sawa, kama nimelichuma janga basi acha nilile na wewe dada yangu, maana Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao, na wewe ndio wakwangu.
Awe. Hapana kaka. Ili zoezi la muda mrefu sana, sasa hivi nimechoka. Yaani vile nilivyovila huko nyuma nimeshiba kakaangu. Hili la sasa hivi naomba ule wewe mwenyewe.
Tego, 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 moyo wangu umebeba maumivu yako, umenipiga kwa tabasamu, ukaniacha nikivuja damu. Tego,
Diki.
Bwana Jinga.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Mbona unatokea huko?
Wakati mwingine ukichanganyikiwa hata hujui unapopita.
Bwana, na moto moto nikupe?
Basi unadhani hata hizo za moto zitaingia kwenye akili yangu ndugu yangu? Hapa nilipo nina matatizo mengi sana yananikabili kwenye akili yangu. Sidhani kama hizo za moto moto zitaingia kwenye akili yangu.
Bwana Jinga wewe, kila siku wewe una shida. Kila siku wewe una shida. Sasa cha ajabu nachoshangaa mimi, wewe umesema una shida, lakini nakuona peke yako, shida simuoni hapa. Shida iko wapi?
Mengine hata nikikuelezea huna uwezo wa kunisaidia.
Dharau zimeanza. Kwa hiyo wewe uamini kama mimi naweza kuitatua shida yako, au ni kipi kinachokufanya mpaka unaongea hivyo?
Sio kama nakudharau Diki. Sina shida nyingine zaidi ya kuwa na shida na pesa. Na najua wewe pesa huna. Zaidi tu nikikwambia kwamba nina shida na kiasi fulani, utaenda tu kunitangazia mtaani, kila mmoja ajue kwamba mimi nina shida.
Bwana Jinga, hizo dharau. Kwa hiyo wewe unahisi labda mimi shida yako nitashindwa kuitatua, si ndio? Hebu acha kunidharau hivyo bwana wewe. Hiyo shida, una shida ya pesa kiasi gani?
Na shida na 150,000 tu.
150,000? Mimi nilijua una shida milioni. 150,000, kila haki kina nusu. Sasa kwa kuwa umenidharau, nakupa adhabu. Unajua adhabu hiyo nakupaje? Mimi badala ya kukupa 150,000, nitakupa adhabu kidogo, nitakupa 120,000. Uko tayari?
Kaka, hata hiyo inanisaidia. Bora tu nipate hiyo pesa.
Hiyo hiyo itakusaidia. Lakini pia adhabu nyingine nayokupa, mimi nitakupa 120,000, lakini wewe utanipa 170,000. Nifuate.
Sasa sikia, mzigo ndo huu hapa. Wewe nenda kaniuzie. Mimi nataka shilingi elfu hizo, 20,000 tu zinanitosha. Hilo liko full hilo na gesi yake.
Nikutoe shaka dada yangu. Mimi ndo bigi na supply. Yaani hiyo dakika 2 tulishamaliza kila kitu na kuletea mazingira yako. Yaani hapo nachezesha, si unajua? Sabia narudi chapo hapo. Pia nitembee.
Hebu ngoja kwanza. Mke wangu.
Shida nini? We dogo, kwanza hilo jiko hebu liweke chini kwanza.
Vipi sasa?
We nenda tu, mimi nitaongea na mke wangu.
Hapa bwana alishaingia ruba.
Mke wangu, imekuwaje tena? Mimi si nimekuambia nakwenda kukutafutia hiyo pesa? Mbona sasa unaanza kuuza jiko? Maana yake ni nini sasa?
Tena hapo wenyewe umefanya bahati kuwahi. Ungechelewa kidogo tunayo TV ungekuta nishaitoa.
Lakini mke wangu unitendei haki, unitendei haki kabisa yani. Nimekwambia subiri na kwenda kukutafutia pesa. Sijarudi, unaanzaje kuuza hivi vitu mke wangu? Sawa. Mimi pesa nimepata. Lakini pesa niloipata haijatimia 150,000.
Una shilingi ngapi?
Mimi nimepata 120,000 tu mke wangu.
Nilikupenda bila kipimo, ulikuwa pumzi yangu kila ndoto.
Hebu nipe bwana, unanichelewesha. Na ile jiko utakuja nalo ndani.
Kukaa nyumbani, maneno yako yaliniunguza, vicheko vyako na wanaume barabarani, nikabaki na ahadi mkononi, wewe ukacheza na heshima yangu. Tego, moyo wangu ulivunjika. Tego, ulipochukua pete ukasema basi tena.
Halo. Basi fanya haraka. Mi niko hapa nakusubiria. Sawa.
Tulipokutana mjini, macho yangu yakakwama uso.
Baby, safari ya wapi tena?
Yeah. Nilikuwa natoka mara moja, kuna washikaji zangu kwa naenda kuangalia, lakini pia nilikuwa nataka nikaangalie pia swala la chakula.
Baby. Hapana. Yaani leo hapa utakwenda kokote. Kama nilivyokuambia, ubaki hapa nyumbani. Ilo jua huko nje sitaki likupaushe kabisa. Alafu kitu kingine, mimi leo sijakuja kukaa hapa. Nimekuja na ile jambo ambalo tulikuwa tumelizungumza.
Pepe lile ndo leo leo?
Si nilikwambia hilo swali niachie mimi. Usijali. Sasa nisikilize mpenzi wangu. Sapampa baby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aha.
Hii utampa huyo mshenzi sijui ba mwenye nyumba anayenisumbua mimi, nakosa kupata vitu vyangu kwa wakati, nakosa kupata raha zangu, yaani ananikera. Na hii utampa ya usumbufu. Yaani nikija hapa sitaki ngongo ngongo mara simu, nilikuwa nakula vitu vyangu, nataka nile huku na enjoy.
Tena nitampa kibosi kweli kweli na mimi.
Na hii sasa, mpenzi wangu, hii ni pesa yako ya matumizi. Masuala ya kutoka kuzurura mimi sitaki. Wewe kazi yako ni hiyo moja, kunipa raha tu mimi na kunifanya ni enjoy.
Moja.
Maana lile tumbo tumbo langu huko nyumbani limekaa tu limekaa tu linanikela, yani kitanda kizima anajaa yeye, yani silielewi elewi. Jamani, nahisi ananibanaga mpaka pumzi saa nyingine. Ah, jamani.
Yaani kwa kweli baby, yani kwa hili kwanza nikushukuru sana sana. Yaani wewe ni mwanamke mwenye upendo mno.
Na sijawahi kupendwa hivi. Yaani kiukweli nashindwa hata nikuweke daraja gani kutokana na huruma ulionayo na uzuri uliokuwa nao. Mimi niseme tu kwamba akitoka mama wa Yesu aliyebarikiwa kuliko wanawake wote, unafuata wewe. Yaani ni mwanamke ambaye nakupenda kupitiliza.
Unajua ndugu yangu Bwana Jinga, wewe ni ndugu yangu sana. Hizi siku kadhaa ninakuona kama hauko ngaa, uko pashkuna pashkuna. Sasa sijui ni changamoto gani inakukuta. Na nyie hamchelewagi kujiua, ni bora utuweke wazi tujue tunakusaidiaje.
Ni ukweli kaka, mimi siko sawa, lakini anayesababisha mpaka siko sawa ni mke wangu. Kiukweli kaka, mke wangu siku hizi simuelewi, amekuwa ni mtu ambaye haeleweki mambo yake.
Ni kawaida mabadiliko kwa wanawake, hususan akiwa ni mjamzito. Pengine kuna mambo anakuwa anabadilika. Unaona? Sasa wewe unatakiwa umzoezoee tu. Kwanza ni jambo la kufurahia. Ile takilo yeke upige na makofi na vigeregere, kwa sababu pengine utaitwa baba, ufikishe watoto hao 33, 34 na wengine wa nje ukijumlisha wanakuwa 40.
Kaka, ni bora mke wangu angekuwa ni mjamzito, labda ningesema kwamba mimi ni kidume cha mbegu, lakini mabadiliko ya mke wangu ni tofauti na ujauzito. Mke wangu kila siku ananiomba pesa.
Na nikuahidi nitahakikisha nakupa raha na kukupenda mpaka dunia itaona wivu. Na ili kuthibitisha hilo, sitoki. Sitoki.
Sawa mpenzi wangu. Hapo unazidi kunifurahisha. Hamna kutoka. Yaani masuala yako yote, sijui kula, sijui kodi, hiyo kazi yangu mimi. Yaani wewe unataka tuwe na mimi tu basi.
Ah, usijali. Kwa hiyo nisiende hata kula.
Swala la kula, mimi nitapika, alafu nitakuletea chakula.
Kweli?
Ule kisha ndo nile mimi.
Jamani, hizi raha hizi mimi tena eh? Ah, niseme tu kwamba nashukuru na hii pesa na maneno yako. Kiukweli baby umeniongeza nguvu sana sana. Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Ah, njoo tutandike kitanda.
Bibi hapana. Nachelewa, nimemwacha hapo nyumbani.
Kidogo tu baby.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Atanishtukia, alafu ataniharibia kila kitu. Mimi nataka tuendelee sana tu. Si unajua yule boya yuko pale. Acha mimi niwahi.
Basi jitahidi baby uje. Sawa. I love you. Hello, honey bunny. Uhali gani kipenzi changu? Unajua nikisikia sauti yako tunasikia moyo wangu unafanya wa. Okay babe, unajua matajiri watuongei sana. Yeah, ule mzigo wako tayari nimeshaupata. Kwa hiyo ni muda wako tu baby. Okay. Love you. Haya.
Na afadhali labda angekuwa ananiomba 2000, 3000, ningejua kwamba mke wangu ananiomba hizi pesa anunue bando, labda aingie kwenye TikTok, aje TikTok, WhatsApp, huko Instagram. Lakini pesa anazozitaka mke wangu ni nyingi. Kila siku 150,000, 300,000, mara 200,000, na sielewi anaenda kuzifanyia nini.
Wajame. Ah! Yaani sasa unataka kuniambia mke wako amegeuka omba omba, kila saa mkono, kila saa mkono, omba omba au ATM. Kweli hii ni changamoto. Niyo changamoto nale. Sikiliza Bwana Jinga. Unajua kuoa sio jambo la kitoto na wala sio jambo la mama. Inatakiwa usimame kweli. Japokuwa sasa hivi tunaongozwa na wanawake, lakini pia na sisi kuwaongoza kwenye familia zetu inatakiwa tutumie akili na busara nyingi. Uliona? Jaribu kumchunguza mke wako, kaa naye vizuri kinagaubaga, sawa?
Umwambie mke wangu, kaa kwenye chobingo hii, chobingo hii achana nayo. Unaona? Wanawake sisi hawawezi kutuzidi akili, au umelisahau hilo? Eh? Pole sana ndugu yangu, usilie sasa. Itakiwa uvumilie tu, huo ndo wanaume.
Nilikuwa kwa heshima, nikaamini ndoto zetu mbili, ukageuza.